Kitabu cha Marko tunaambiwa kuwa Yesu alikuwa amekufa, na alipokufa kuna mtu alijitolea kumtoa pale msalabani na kumweka kwenye kaburi ambapo atazikwa. Anaitwa Joseph wa Arimathea. Alijitolea kwa mali yake. Ha? Sasa Joseph alikuwa mwanaume aliyejitolea, na kwa kazi hii tunahitaji wanaume ambao wamejitolea kama Joseph. Na pia kuna yule ambaye baada ya kukufa alikuwa na imani ya kwanza. Ha? Imani ya kwanza Mary, walikuwa Mary wawili walikuwa na imani ya kwanza, Mary wawili nao pia walijitolea na fedha zao ili wakaweze kuweka manukato, ilikuwa hizo siku mtu akifariki anawekwa ile manukato ili ananukia vizuri. Manukato huwa inanuka vizuri, inanukia vizuri. Lakini walipokwenda pale walipata Yesu hayuko. Huyu Yesu alikuwa ashafufuka. Walipata tu malaika pale na wamepata Yesu amefufuka. Na ni kutueleza kuwa katika maisha yetu tunaweza kuwa katika hali ile ile, tunatafuta Yesu kwa mahali ambapo hayuko. Ukienda kaburini, wafu wanafaa wawe hawana maisha tena, lakini bado tunashikilia ya zamani. Tukishikilia mahali Yesu amekufa, basi hakuna kufufuka. Imani zetu zinashikilia za kurudi nyuma. Kwa hivyo tutakuwa bila malaika kutumwa kutueleza ya kuwa Yesu amefufuka, hayuko huko kaburini. Basi imani zetu ziwe na Yesu aliyefufuka, kwa sababu Yesu aliyefufuka anaweza hata maisha yetu yakiwa yananuka na yanaonekana hayana mwelekeo mzuri. Kumbuka imani ya kwenda kumtoa msalabani na kumzika ilikuwa kwa huyu mwanaume, na imani ya kwenda kuangalia kuko vipi ya kwanza ilikuwa kwa wanawake, ilikuwa kwa wanawake au Mary, Mary na Mary. Kwa hivyo sote wanaume kwa wake ni watu wa maana sana, kwa sababu tunapotumia fedha zetu kwa ajili ya Yesu tunafanya jambo lililo zuri. Tusione kuwa tumepoteza, kwa sababu ukitumia fedha zako mwanaume ama mwanamke kwa Yesu, basi haujapoteza. Yesu anaweza kushinda mauti, anaweza kushinda yanayotuweka chini, akatutoa chini na akatuweka kati na akatutoa kati na akatuweka Kwa hivyo tuendelee kuamini kama hao Mary Magdalene na Mary mother of James and Salome.
juu.
So jambo lingine ambalo tunapaswa kulijua mahali pa kumtafuta Yesu. Leo mmekuja kanisani vizuri kabisa, mmekuja kanisani vizuri kwa ajili ya kumtafuta Yesu, kwa ajili ya kukaa pamoja na Yesu, kwa ajili ya kupata kilicho hai. Kilicho hai kinapatikana wapi? Kinapatikana hapa kanisani kwa walio hai. Sisi tuko hai, tukija kanisani kumtafuta Yesu, tumekuja mahali pazuri, kwa sababu kule kwa wafu hayuko, ashatoka kwa wafu na ameshinda kifo. Kwa maisha yetu hiyo pia inamaanisha hata sisi wakati mwingine tunaweza kuingia katika hali iliyo ngumu. Kuna stori ya Danieli aliingizwa kwa shimo la simba asijue afanye nini, lakini kwa imani kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anamuombea pale Danieli, na alikuwa na huzuni akiingizwa kwa shimo la simba. Ile shimo la simba ni sawa na kaburi, kwa sababu ukiingia chini huko hata watu hawajui kama utaamka tena. Lakini Baada ya siku kwenda kufungua lile shimo, bado Danieli alipatikana yuko hai, na kuna malaika ambaye alitumwa kushika wale simba wasiweze kumraruararua na kumla. Sasa si unaona malaika hapa wote wana kazi wametumwa, kazi ya malaika. Hata huku pia wanawake walikuja wakampata malaika pale, na akifunguliwa Daniel asubuhi, pia malaika pia walikuwa wametumwa kufanya kazi pale ambayo Danieli hafai kuumia. Kwa hivyo hata kwa maisha yetu tuko kama maisha kama hayo ambayo malaika hutumwa kusaidia palipo na upungufu. Na tukisema kuwa hatuna upungufu wowote katika maisha yetu, basi twajidanganya wenyewe. Tukisema hata hatuna kosa lolote, twajidanganya wenyewe.
Wenyewe.
Kila mtu hapa anakosa, na sijui gani ndio kubwa na gani ndio ndogo, lakini yote ni makosa hivyo hivyo. Kwa hivyo tukiishi katika umoja, tukiishi katika upendo, ndio tunashinda yale makosa ambayo yanatuweka chini saa yote, kwa sababu makosa siku zote zinatupeleka chini, dhambi pia inatupeleka chini chini. Lakini tunapokuwa na upendo kama wa Yesu, basi tunaweza kutolewa chini na tukawekwa kati, alafu tena tukatolewa kati na tukawekwa juu, vile watoto wanaimba mara kwa mara. Kwa hivyo Easter tulicelebrate Yesu. Hii wiki ambayo imepita tumekuwa tukicelebrate Yesu vile alikuja kwa punda. Yesu alikuja kwa punda na tukaimba hosana, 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 lakini naye pia akaenda kusulubiwa. Kuna ile nyimbo inaimba Yesu kasulubiwa kakwenda Galilaya kwao. Alikwenda akasulubiwa. Alikwenda akasulubiwa pale msalabani, na pale msalabani bado hayajaisha, bado hata huko chini anapigana, na alipopigana akawa mshindi. Na sisi pia tuwashindi pamoja na huyu Yesu ambaye ametushindania, na tukiwa na imani twayaweza yote kupitia Yesu Kristo atutiaye nguvu. Yesu ndiyo ukweli na ndiyo njia ya kwenda mbinguni, na njia ambayo ina nuru na sio giza. Kwa hivyo siku hii ya leo ningependa mukumbuke kuwa Yesu tena hapatikani kwenye kaburi, hapatikani kwenye wafu, hapatikani huku kwengine, anapatikana kwa walio hai. Ni Yesu aliye hai, yu hai milele na milele. Kwa hivyo karibuni sana, mkimtafuta Yesu mumtafute mahali palipo sawa. Mmekuja kanisani kumtafuta Yesu, mmekuja pahali palipo sawa pa kumtafuta Yesu. Kwa hivyo yangu ya siku ya leo ni hayo na machache, na nanuia kuwa umepata sehemu yako moja ama sehemu yako ingine pale na ukaielewa vile Roho Mtakatifu ametaka uielewe siku ya leo, na ataendelea kusemezana na wewe. Ukisoma kitabu cha Marko 15 na 16 utapata kuelewa hivi vile ninavyosema vizuri. Kwa hivyo pia chukua muda wako ukaweze kusoma Biblia yako, ama kama huwezi kusoma, labda wale watoto wetu ambao wanakuja shuleni, wale wadogo wadogo ama wakati ama wakubwa wakubwa, wakusomee Biblia yako mara kwa mara uelewe. Hata ninapolinena vile Mungu anavyonisaidia, ukaweze kulijua na kulielewa vyema, ili maisha yako yawe pamoja na huyu Yesu ambaye anafanya mengi makuu na ana upendo mzuri ambao inatuweka sisi pamoja. Na tukiwa pamoja basi tunaenenda katika njia ambayo haina matatizo mengi, kwa sababu upungufu wangu mwingine ameshikilia, upungufu wa yule mwingine ameshikilia, upungufu wa huyu na huyu na yule na yule, zikishikiliana basi tunaenda njia ambayo Ina umoja na ina upendo na tunaweza kuyashinda yote kupitia Kristo atutie nguvu. Kwa hivyo tuweze kuomba, tutamalizia hapo. Baba Mungu ishie milele, asante kwa neno lako ambalo Baba Mungu umeweza kusemezana nasi. Bwana, tunaomba neno lako ukalipande mioyoni mwetu likaweze kuzaa matunda yaliyo mazuri, ili sifa na utukufu wako uzidi kuonekana na kupatikana katika mioyo yetu mara kwa mara, izidi kupatikana katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini.
Asante sana ndugu Hussein kwa ujumbe huo. Mungu aendelee kukubariki na kuendelee kukutumia kwa ajili ya kazi yake. Twende katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 79, page 79. Naweza kukaa tu, mimi peke yangu ndo nasimama. Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, katika Injili ya Yohana, Yesu anatuambia hakuna mtu hata mmoja awezaye kuingia ufalme wa Mungu pasipo yeye mtu huyo kuzaliwa kwa maji na Roho, kwa sababu sisi sote tumezaliwa na asili ya dhambi na tunatenda dhambi zetu kwa kila aina mara kwa mara. Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo ni dalili ya nje ya uzao huu mpya ambao unatuunganisha na Kristo katika kifo chake msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kufufuka kwake kwa ajili ya maisha mapya. Katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Yesu aliwaamuru wanafunzi wake waende wakafanye watu wawe mataifa wote wawe wanafunzi wake, akawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hali kadhalika Petero baada ya kuhubiri Injili siku ile ya Pentecost akasema, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mpokee ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote wanaokaa mbali na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamuita kwake. Ni Matendo 2 mstari wa 38 hadi na 9. Kwa hiyo ni kwa kutii amri ya Kristo ndiposa sisi wenyewe tunabatizwa, na kwamba watu hao wanaobatizwa leo, basi tumshukuru Mungu kwa ubatizo wetu na tukiwaombea wanaotaka kubatizwa wanapokuja mbele kubatizwa. Tuombe hilo ombi sote. Wale wanaobatizwa wakaweze kuja mbele. Fanyeni haraka haraka, tunapokoa muda. Ama nyanya tutabatizia tu hapo, ataweza kupanda? Haya. Na wataka nyote hapa mbele, nyote, alafu mkuwe na vitabu vya sala. Nilikuwa nimewaambia jana kila mtu awe na kitabu cha sala. Nyanya na kila mtu amepata. Mama Samuel, mmekuja nyote?
Wale wadhamini wote wamekuja. Tunaendelea Tishaneti. Wazazi mkaweze kujibu hiyo. Kuwajibika kwa wazazi na wadhamini. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipu alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Anglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kukubaliana kuelewana kuwa wataelewa kwa njia ya Kikristo katika ushirika wa kanisa. Kwa hiyo nataka wale sasa mnaobatizwa mkaweze kujibu haya maswali. Je, uko tayari kuweka ahadi za ubatizo kwa niaba ya watu hawa? Mnasema ndio wale mnaosema. Page 83. Je, mtawafundisha watu hawa imani ya Kikristo kwa maneno yako, kwa mfano wako? Mtasema nitafanya hivyo. Je, mtawapa ushauri wa kuwatia moyo watu hawa katika maisha ya Kikristo? Je, mtakuwa mkiwaombea kila siku na kuwahimiza kuingia kwa ibada za Jumapili? Twende katika hapo page 84. Je, umemkubali Kristo? Je, unatubu dhambi zako? Je, wewe wamkataa shetani na kazi zako zote na mamlaka za giza za ulimwengu huu? Je, wazikataa tamaa mbaya za mwili wako na aina zozote za ibada ya sanamu? Je, unamwamini na kumtumainia Mungu Baba aliyeumba ulimwengu huu? Je, unamwamini na kumtumainia mwana wake Yesu Kristo aliyewakomboa wanadamu? Je, unamwamini na kumtumainia Roho wako Mtakatifu mtoa uzima kwa watu wa Mungu? Kaweze kupata shukrani kwa ajili ya maji.
Ukifika kati hapa ndio utakuja, sawa? Hapa katikati kidogo na hesabu watu nao.
Tushukuru kwa ajili ya maji haya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kwa baraka za maji haya, kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani. Sikia maombi yetu tunapoita amri ya mwanawe ya sisi kwa ahadi kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Takasa maji haya ya ubatizo ya watumishi wako. Bariki watu wako watakaobatizwa kwa maji haya, wapate kusafishwa kutoka kwa dhambi zao, wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwao, wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele, wapate kuingizwa katika ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake. Kristo ameshinda shetani na mamlaka zote za giza.
Mabisi maana ubatizo kwani
Walisema mtu akishabatizwa tayari habatizwi tena mara ya pili.
ubatizo wa Kianglikana.
Mm.
Oh. Yes.
Nyanya toa kitambara kwanza. Mpe jina mtu huyu. Mary.
Mwanaidi Omari, ninakutia alama ya msalaba iwe thibitisho katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Na sasa ninakuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Elizabeth Makoha. Elizabeth Makoha, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ninakutia alama ya msalaba iwe thibitisho umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Na nakutia wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Anaitwa nani? Sara? Sara Akeyo Ogola, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na ninakuweka alama na ishara ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Elsia Kirui, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ninakutia alama na ishara ya uthibitisho ya kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika maisha mapya ndani ya Kristo. Na kwa ajili hiyo ninakutia wakfu kwa jina la Mungu mwenyewe, wakfu Yesu Kristo mwana wetu.
Amen.
Njoni msimame tena mbele, mmekimbia haraka. Nyanya anaweza keti, lakini hao wengine wazima njoni mbele. Twawakaribisha katika mwili wa Kristo nyinyi mwe viumbe vipya, ya kale kumepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kukiri imani ya Kikristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho. Amen. Sasa nyinyi mliobatizwa mwende katika ukurasa wa 90, page 90. Mtajibu hapo, nitasoma alafu mtajibu.
Sisi sote tulibatizwa kwa Roho huyo mmoja. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Basi tuwakaribishe ndugu zetu na dada zetu kama wenzetu katika kula chakula cha Bwana.
Basi chakula cha Bwana. Heri wale walioalikwa kwenye karamu ya harusi ya Mwanakondoo. Haleluya.
Amani ya Mungu iwe nanyi daima.
Iwe nawe pia.
Naweka hapo.
Amen.
Haya, tupate wimbo wa sadaka, wa kutoa sadaka zetu.
Wimbo wa sadaka ni wimbo wa 38 katika kitabu cha Tenzi na nyimbo standard 148. Twende kwa Yesu.
Ni wimbo wa kutoa sadaka.
Wimbo wa kutoa sadaka na fungu la kumi.
Anzeni, anzeni kwenda. Anzeni kwenda. Sadaka. Sio nyinyi watu wakubwa. Watu wakubwa sadaka. Watu wakubwa, watu wakubwa. Ngojeni. Ngojeni hao waanze kwenda kwanza. Sadaka, sadaka. Sadaka. Ona na na. Mwenda rudini. Mnaenda kuchukua sadaka? Sawa, go. Haya, nendeni. Ndiye mfalme wetu pia, na tumtii. Hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuona na milele. Leo yuko, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi. Songa mbele, songa mbele. Na milele kukaa.
Baba, Bwana, kwa matumiko haya ambayo mtumishi wako ameleta, wacha Bwana kupitia kwa baraka yako ya Bwana Yesu Kristo, wacha Bwana ukakumbuke kazi ya uchungaji wake, ukaitenganishe na magonjwa, roho zile ambazo huwa zinamsumbua kumaliza uchungaji. Bwana ukaondoe na Bwana anazopiga piga na Bwana, tunaziweka wakfu mbele zako Bwana, akapate kuwa na ushindi katika kufanya Baba ya kazi yake ya uchungaji.
Mwenye Baba asema njoo, njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Bariki Bwana mtumishi wako ajili yako atokapo, na ninanena baraka za Ibrahimu, Isaka, Yakobo zikawe juu ya maisha yake sasa na hata milele. Amen.
Wangojaje atwambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako. Tazama Bwana ameleta fungu lake la kumi. Wacha Bwana akapate kunena mema juu ya maisha yake. Roho zile imeleta utatanishi katika maisha yake, Bwana zikaondoke kupitia kwa sadaka hii, na kuanzia sasa akawe huru.
Hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuona na milele kukaa.
Natamka baraka za Ibrahimu, Isaka, Yakobo juu ya maisha yake katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza kupokea sadaka, hii sadaka tunataka kuibadilisha kwa pesa kwanza. Mtakatifu Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu kwa dhabihu hizi ambazo tumeziweka mbele yako, mfalme wa amani.
Amen.
Tazama, imekupendeza kwamba Mungu wetu tukakutolee siku ya leo Na hiyo ni ahadi yako uliyotuamuru kwamba tusiingie katika hekalu lako mikono mitupu.